Hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe to subscribe. It's another brand new day, siku njema huonekana asubuhi. Na sasa leo tumeiona asubuhi, Mungu ametupa another blessing ya kuona siku ya leo. Blessing yenye imeshinda magari, imeshinda mashamba, imeshinda mali, pesa na kila kitu. Blessing ya uhai ni kitu moja muhimu sana katika maisha ya binadamu, na kama vile mimi husema kila wakati ya kwamba ukiona Mungu amekupatia wakati kama huu uone siku ingine, inamaanisha ya kwamba he has a purpose with your life. So that is one of the blessings, hata despite the fact that you are suffering from stress and depression and problems in your life. At least every morning ukiamka unashukuru Mungu kwa uhai na afya, kwa sababu kuna wengi wanapitia mambo mengi kuhusu maisha zao na afya zao. Kuna wengine hawajaona siku ya leo, of which pia tunasema Mungu ako na sababu as to why they have not seen today. But for you that you have managed to see this day, keep on giving thanks na mambo yote itakuwa sawa. Kwa imani tunasema tunaweka imani ya hali ya juu, kwa sababu tunajua tomorrow will always be better than yesterday. Kwa imani tunajua hata kesho, hata kesho kutwa, hata the years to come, everything will be good, everything will be perfect. So today mnaniona hapa, we are here with another purpose as to, kuna purpose sababu tuko hapa today, and natumai everything will go on well because you can see niko na Diana na Hadija hapa. Wacha kwanza waseme jambo hata wawasalimu. So Diana, can you greet? In fact, kumuita Nyash, like we want to be calling her Nyash. Wewe hujui Nyash ilitoka wapi, but I will explain to you. Na we will not be calling her Nyash anymore. Tutakuwa tunamuita Diana because hata yeye hapendi hiyo jina ya Nyash. So Mrs. Nyash, Diana, can you greet these people?
Ushaanza.
Ah, nimesahau.
Hello guys, huu ni msichana wenu Diana hapa hivi. Guys, make sure mmesubscribe to hii channel. Nawapenda.
Yeah. Diana, huyo ni sauti ya Diana. She's always so humble, hatakangi kusema maneno mengi. Very humble lady. And then sasa tuko na Mrs. Her Excellency the Bodyguard, the strength of our pillars, the unstoppable, the very tough lady in East and Central Africa and the whole of Europe. Anajulikana kama Hadija. Can you say something, Hadija?
Hello guys, hope mko poa. Pia sisi tuko tu poa, tuna thanks God kwa kila kitu. Unaona, juu bila yeye hata hatuwezi kuwa hapa. Unaona, yeye ndo saa yeye ndo kingpin wetu. Hivyo tu.
Now mtu akaniuliza swali moja. Kitambaa yenye unafunga kwa kichwa inaonyesha kwamba wewe ni Muislamu. Na mimi pia nikaulizwa ni Muislamu ama ni Mkristo. Bali zote ni dini zenye ni created za Mungu, unaona. So alikuwa anataka tu kujua wewe Muislamu ama wewe Mkristo.
Okay. Mimi nakuanga Mjahideen.
Mjahideen ni nini?
Mjahideen ni Islamic, unaona? So hivyo tu, lakini sasa mimi sibaguangi dini, Christians zote zote tu ni Mungu tu mmoja ndio tunaabudu. Unajua saa mtu anajijuanga Mungu wake mwenye anaabudu ni mwenye alimuumba, huyo mwenye anampatianga uhai, unaona? Huyo tu. Saa mi nakuanga wa Islam, Hadija sasa.
Yeah. Sasa to whoever asked me that question, I hope umeshajibiwa. She's a mahibab, ni hibab ama ni kebab? Unajua sijasikia hiyo jina.
Nini?
Hiyo jina.
Mjahideen.
Oh, Mujahideen. Yeah, so to the people who've been asking kwa nini anafunga hii kitambaa, yeye ni Mujahideen. And we know very well most Islams huwa wanafunika nywele in the name of respect, si ndio? Like a woman anafaa afunike nywele in the name of respect. And we have this lady over here ambaye pia yeye ni Mkristo.
Yeye ameamua nywele yake atafunika, ataweka ma bridging nywele watu waone, na yote ni mali ya Mungu. Huyu akifunika, huyu hajafunika, Mkristo, Muislamu, atheist, everybody, kila mtu ni mpango wa Mungu. So anyway, kitu ilituleta hapa ni Diana alisema tufike kwa sababu ako na vitu anataka kumpatia Kayo wamalizane once and for all. Na we've been here, tulikaa hapa like it's about 4 hours waiting for Kayo na hatumuoni. So hizi vitu zake unataka tufanye namna gani? Juu sasa mimi pia siwezi beba hizi vitu niende nazo penye unataka kupeleka. Mimi sijui utazitupa huko kwa roe mto, I don't know. Wewe unataka tufanye namna gani? Juu hajakuja.
Hizi vitu zake sijui hata tufanye nazo nini. Lakini hatuwezi tupa kwa mtu ama tuchome.
So utarudi nazo. Juu mimi siendi nazo mahali.
Wewe pia hata sitaki umpeleke. Sijui hata tufanye, hata sijui tuache hapa.
Sasa tuache hapa.
Ama
Wewe unaona aje? Utarudi nazo hizo vitu zake?
mi sioni, si nishazileta, mi sioni nikirudi nazo. Sijui venye atachukua. Nataka tutampigia simu akujie.
Si simu yangu, wewe mpigie hizi vitu zake abebe. Tumekaa hapa 4 hours, no response. So wewe, as we are still waiting, we only have like few minutes here juu hata mimi nimechoka, nataka kwenda kupumzika. Tutajua venye tutafanya. So wewe fikiria, juu mimi nataka tu nikusaidie umalizane na yeye, at least uishi maisha ya freedom, uende ukae penye uko kwa amani pale shule, sio? So as we are nini, hata ndio huyu Felister anakuja because leo alikuwa anakuja kutupea direction. Yeah. Na kinakuanga punctual hiki kisichana.
Si nilikwambia kidem.
Kinakuanga kipunctual.
Uko tu. Ukanga tu kaa virusi kwa kila mahali.
Sasa viru tena si ile pani ya msikiti, sijui pani ya msikiti.
Anaishi na yeye ama ni aje?
Nani?
Felister.
Felister, mimi sijui.
Kwanza nikuulize Mark, unajua mimi sielewi kitu moja.
Si
Kwanza huyu dem kwanza hadi ni nani? Unajua saa si vizuri kuwa na kiherehere ile ya kurusharusha mdomo.
Oh, sasa nini? Diana huyo anaitwa Adija. Huyo anaitwa Adija na mahali tulitoana na yeye ni mbali, ni safari moja hatari sana.
Simambe tu kama mimi ni ka sister yako. Mark.
Sasa yani huyu ni kama my sister, hata si ni kama, huyu ni my sister. Unaona, huyu ni my sister, huyu vile unamuona hivi anaitwa Adija. Na Adija huyu anaitwa Diana. Huyu pia tulitoka na yeye mbali, mambo ilikuwa tough. Nitakuexplainia tu, you will understand.
Baadaye.
Ndoa yake ilikuwa tough, mimi na yeye. Inasemekana yeye ndio the reason as why ndoa yangu ilivunjika, lakini pia Mungu ana sababu zake, kwa sababu alikuja na aka nini, alikuja na akakuja kwa ndoa yangu, kulikuwa na sababu.
Rada hiki kidem kishafika.
Saa zingine siwachange utoto, saa zingine achanga utoto.
Ndio ulisema to divorce, Nyasha rudi.
Ndio
Nyash tena.
mi siitwi Nyash. Naitwa Diana. Acha tu nikucorrect.
Fanya aje? Yeah. Sasa unacheka chekanga nini kama prostitute?
Nakwambia Nyash, hii game hutaicheza iishe. Kwa nini?
Sasa ni nini tena inakuleta kwa Nyash na
Mark, uliniambia to divorce.
Unajua ni nini imenileta huku?
Ndio Mark urudiane na Nyash. Juu sasa alienda amepop in. Pap! Ona tu, saa hii ndiye amezidi.
Yaani we Felister penye huko tu ni kelele.
Amedunga.
Hadi umeingia tu hivi hata usalimii watu umeanza kelele.
Yaani, Sasa nitakusalimia aje na wewe ni you are my downfalls. Yaani vitu zangu zote zinaanguka kwa sababu yako.
Hebu ngoja kwanza. Kwanza wewe ulikuwa umekuja kufanya
si, direction? Ne.
directions, ndio? Sasa si upeane direction achana na mambo za Nyash.
Sasa direction gani nitapeana na anaungana na Nyash ndio waende wafanye vitu zao kwa hiyo njia?
Wewe umesikia naitwa Nyash. Ako na jina. Wewe ushaisikia mtu mwenye mimi sitaki kujua nimemjua leo ama nimemjua siku gani.
Umemjua leo ama umemjua kitambo? Ni sawa, mi namjua kama Nyash, mi sijui jina ingine.
Hiyo ni yenyu huko. Mimi mambo za Nyash kwanza
Acha nikwambie leo
Sasa Nyash,
hadi mnanipigia kelele.
naitwa Diana.
umekuja na manyasha zimejaa, umedunga busta ya kuku.
Kwa nini nakuuma?
Hey!
Muulize namuuma.
Wewe umeshindwa kudunga booster ndio maana
Nimeshindwa mama,
Cheki. Hebu ona.
zikujani.
nimeshindwa.
Cheki. Hebu mfanyie hivi. Hebu mgeukie ndio aone vizuri.
Kwanza uone.
Bas, hivyo sasa inamuuma.
Fanyia Mark, mimi hata sitaki kuona.
Na ni nini unashinda ukitaja Nyash?
Na mbona unasema hizo booster? Si booster mama.
Sie pia ako nazo ama?
Mark,
Si booster.
Unajua umekuja.
nikuulize, hii ndio kitu uliniita hapa?
Mimi nimekuita unipe direction niende.
Uliniita nikupe direction. Mbona huku niita siku yenye Nyasha yuko?
Wewe
Unaniita akishakuja.
kwani wacha ni kwani wewe unajua huyu amekuja kufanya nini?
Kwani watu hawezi kutana?
Mi hata sijui nasema kuja.
Eh.
Umemuita ndiye akuje anichekelee ama acheke venye tumefanya
Oh, sikia tumedivorce.
Mbona nikuchekele?
divorce, ama ndo sasa achukue hiyo nafasi.
Tulidivorce, simtaki hata si type yangu. Si hiyo ndo anataka kusikia.
Hiyo ndio nataka kusikia.
Sasa kama mlidivorce ni nini kelele tena? Kelele gani tena?
Nikuulize mama, na kama tulidivorce, wewe ndio sasa Mark ameamua acha Nyasha rudi.
Hmm?
Juu naona ni kama ndo umerudi, ulienda kujiunga vizuri ndo urudi kama sasa umejaa, unaona.
Inaweza kuwa tu hivyo.
Ama unasikia uwivu juu yako na shape kukushinda.
Mdema ako na wivu.
Sasa mkisha divorce bado wivu ni ya nini mama?
Ako na wivu.
Wivu gani?
Kama amekushinda amekushinda.
Kila mtu amekuja hapa biashara
Mark, wacha nikwambie.
Kuja upeane direction.
yake.
Kama umechapa umechapa.
Amenishinda na hata haicheza na akili yangu.
Kubali umechapa.
Hakuna direction itawapatia. Kama ni hii kitu umeleta tena.
Na ni nini unasikilia huyu?
Kitu tena.
Nikupatie direction
Oh.
Sasa
uende
Nimeona mdema, nakwambia msichana hajaiacha mdomo.
uchungu yao ni nini? Uchungu yako ni gani?
Nikwambia huyu hajaiacha mdomo.
simpei. Na wacha nikwambie, kama umeamua kukaa na Mark, kaa na Mark, lakini sikupate karibu na Kayo. Hey,
Ai.
Sikia.
Kwanza hata kwanza anaweza
umesikia?
Atakusaidia.
nisaidia vizuri.
Ah, anaweza kusaidia.
Nikuulize kwanza Kayo na
Eh.
Juu sasa umeshindwa, rudisha vitu za Kayo, uachane na Kayo.
Unaenda kunisaidia vizuri juu na uambie Kayo aache kuniuliza vitu za ujinga.
By the way, hizi vitu si anabeba.
hata ni vizuri, hadi unaweza mpatia na
Kwanza zile vitu hata unaweza
Nani?
naingia nazo, hata
beba
Achukue aende
ni
upelekee
nazo.
poa.
Nibebe. Mimi
Kayo.
Achukue ende nazo.
wakati mkipeana na Kayo, mkipeana vitu, hata sijui Kayo aliniambia uko na mtoto wake, rudisha hadi mtoto, baki hivyo venye uko.
Mtoto yupi sasa?
Huyo wa Kayo, rudisha kila kitu ya Kayo.
Juu ya hizi sa.
Mimi nimeachana na Mark, sina chochote ya Mark.
Ndio hizo vitu za Kayo.
Mark hata hana mayai ya kuzalisha. Mimi hata sijui unamfuatilia nini.
Si nadhani umetoka kwa nyumba umeacha
Sikia. Si ndo
Sasa hiyo inakuumia
Kayo kwa nyumba.
alisema ati
nini? Sasa
mimi
Eh.
Wacha nikwambie Diana,
nimekosea ude. Mimi nimekosea ude.
wacha nikwambie shida huyu mdem ni moja.
Mark ana lolote. Kwa nini unafuatilia Mark?
Unaona huyu msichana ni hivi na msumbu, unasikia? Amekuja hapa amepata kenyadi yako unexpected anaweza pata, unaona? So mimi unafahamu mnamuelewa.
Mimi nimemuingililia wapi?
Mnafahamu mnamuelewa hadi akiingilia mambo za mayai, mambo za nini, sote wenye kuna mayai kwa hapo nje, sisi toto mwenye ako na mayai basi.
Si ndio? Beba vitu za bwanako uende basi.
Alafu vitu za Kayo ingeingie kama vile
Tuondokee basi.
Kwani hiyo ndio venye mmeamua wewe Nyash na
unataka. Whatever, yes, Adija.
nini? Mimi hata sijui jina yake anaitwa aje.
Huyo sasa. Hiyo sasa si lazima hadi
Hivyo ndo mmeamua?
Na utapigwa,
utaje. Hivyo sasa.
Na nani?
Hivyo sasa.
Si mnaishi na
Ai.
Wacha nikwambie, I have divorced to Mark.
Kayo?
Jaribu this time.
Si ni sawa.
Jaribu this time uinue hiki.
Na si ureact kama mwenye amedivosiwa, ni nini unakaa kama mtu mwenye bado?
Na react nini?
Na ni nini?
Na nini shida yako ni nini?
Wewe si ni mtu mzima, acha ukakaa kama mtoto.
Mimi nilikwambia huwezi solve problem, we
utapigwa. Wewe unajua Adija wewe.
Na nini
mwenyewe ni shida.
Kwanza
unakaa ni kama uko na wivu, ni kama mtu mwenye amekula
Hakuna problem inasolviwa hapa.
Hii kitu ni shida.
anatapika na anataka kukula.
Hii kitu ni shida.
Hakuna problem inasolviwa
Mimi
Ati hii kitu
Hakuna problem
hapa kwanza, acha nikwambie.
anakuita aje hii kitu.
achana
hata sitaki kusolve
Juu mlisha
na huyu, huyu ako na
problem.
divorce, sasa hakuna kitu unagombania hapa hivi.
ujinga. Mbona nikuja
Mlisha divorce. Sasa
Wewe unajua
Wewe
hata hakuna
instead
umekuja kufuata.
uchungu unasikia.
Wewe ndio ulimwambia ita Felister kuja hapa tupatie direction, umsaidie kusearch.
Hakuna, unajua hakuna uchungu unasikia.
na hata akinisaidia kuna shida gani?
Wewe unawajua?
Ngoja, nadi nikuulize madam, acha nikuulize tu swali moja.
Ha?
Wewe unalia hapo umedivosiwa, si ndio? Umekuja umempata huyu mdenge hapa, si ndio? Alafu then umeanza hapa madrama. Ni nini? Kama ni umekuja umempata na unasema tulisha divosiwa, nini nakuuma?
Ni hivyo,
Si ndio?
Si ilishapita.
ni hivyo.
Hiyo ni ya nyuma, hiyo wa mgongo.
Na utapigwa, si ati gani kesho.
Nini bado nashinda shinda hapo ukiumwa? So sina siku unataja taja hapo Kayo, nikao Kayo ndio mtu wako.
Wacha nikwambie we kitu. Wacha nikwambie. This time ukiinua mkono yako inakaa rugged.
Haina shida, ni yangu, haina shida.
Hebu na wewe si unue basi umguse.
Basi ni basi yako inakaa gym basi.
Sijakuja kwa vita.
Na ni nini basi unataja taja hapa vita?
Sijakuja kwa vita.
Kuja kwa vita na umeanza vita venye umeingia tu hivi.
Na ameanza vita, hebu muulize. Huyu nakwambia, Mark ninakwambianga huyu hadi ule mtoto wangu anamshinda na akili.
Yes.
Si nilikwambianga hivyo?
Nimekuja tu
Na mbano.
Kabisa.
Umekuja?
niulize umekuja kufanya nini?
Eh. Ah, si ulikuja kupeana directions tena unaanza nini?
All along you are not there. Unaona, hata nikikwaruzana na Mark you are not there. Saa hii umesikia nimedivorce, umefika.
Peana
Okay.
Ulienda umesha bewitch Mark,
directions hata kama tunaenda na Mark, tutaenda na yeye.
Tulia, acha basi nikwambie.
ndio sasa rudi kwa akili zake hata ziko. Kama unataka kumpeleka kwa Queen Mother tena, wewe nakujua.
Tulia, acha nikwambie. Unaona kila mtu hapa,
Umerudi na hizo akili. Uliombewa lakini hujaombewa vizuri.
Sikia huyu msichana.
Akili yako si mzuri.
Unajua mlidivorce, hiyo ni
Sipige hiki
So what?
kitu iko.
hebu
kidemu.
Ndio mregeshe kwa Queen Mother.
mwambie. Ngoja kwanza hizi
Mlidivorce.
Mpeleke hii kitu.
mamawe ndio zinataka zinafaa
Mlidivorce.
Kataisha. Hii hata mwanzo hata sijui hata hiyo Illuminati inaenda kukula nini na hata
zimwagike hapa kama mvua. Aingie ingie.
Eh, nashangaa hata venye mlikuwa mnaishi na huyu mama.
sioni kama kuna nyama nyama.
Hata huyu unaona unasikia
Sasa wewe ndio utawezana naye.
Sasa hii kitu sura mbaya
kisirani.
Wewe ndio
Hii.
napelekana nayo wapi?
utawezana na yeye. Imagine mtu ananiita sura mbaya. All along nimekuwa nikilala kando yake 5 good years.
Eh.
Si ndio?
And is not even
Jo
Ulikuwa umeniroga.
standing. Hakuna hata simami.
alikuwa amefungua
Ulikuwa umeniroga.
Unajua unapiga kelele na saizi mmedivorce, naona venye umeparara.
macho, alikuwa amefungua macho.
Mm.
Saizi
Hebu ni bas, hebu muulize.
Basi umeona vile ameparara.
Nimeparara.
Umeona? Unaona venye anakaa?
walai naona tu venye ameparara.
Mm.
Huyu Kayo.
Kitambaa kwa kichwa 24/7,
Mm.
Kayo kaa na yeye hivi.
umeona? Bas.
Mm.
Kia kitambaa kwa kichwa.
Alafu mpelekee hizo vitu.
Si ndio?
Nyani aoni kulunde. Kolundi.
Eh, hiyo kulunda hiyo nyani haionangi.
Nyani aoni kolundi.
Si uvunje huyu dem, kwani tena
Kolundi
Eh.
unangoja?
imeparara ndo manake nyani haezi ona.
Haina shida, haina shida.
Umefunga kitu inakaa kama mchawi wa mrogi.
Ni sawa, ni sawa.
Na yeye
Wewe
Huyu hata ni
amefunga nini?
umefunga nini?
mchawi. Hii yangu ni si jeusi kama chako.
Vitambo umekuja kuokota. Zile materials zenye zimekatwa.
Si ndio? Mtu amechapa hiyo hata unarusha.
Unaona hii hata ukiangalia, imagine
Amechapa.
Like wacheni hata arushe mdomo huko, hata hakuna
mtu akiangalia hii
Wacha hata
kitu tunaongea naye.
hata na hiyo mwanzo wewe hata kamera isipoanguka na mbili hautaonekana na mafans.
inafadia naongea peke yake. Wewe kama wewe inakuuma wewe ndio ujinyonge na tishu baridi. We nyamaza. We kwa lazima nione.
Kwani lazima wamuone?
Kwani watakujua
So wewe ndo unataka
Wewe umeona na
aje?
wakuone.
wangapi? Wewe sasa unaona na nani wewe?
Wewe ndo unataka wakuone.
Unafikiri utaonekana?
Wewe ndo unataka wakuone.
Wewe kwenda unaona maipofu huko.
Hakuna lolote.
Msichana, acha nikwambie. Hebu fanya kenye imekuleta hapa.
Umekuja kuniambia nini?
Fanya kenye imekuleta hapa,
Sana na huyu.
Umekuja kuniambia nini?
alafu unifanyie kitu moja.
Usinipandishe hasira.
Mpelekee Kayo. Si mnaishi na Kayo?
Mimi nimpeleke Kayo.
Kayo ashiki simu za watu sahii na najua umetoka na yeye huko kwako.
Wewe ukikuja na rudisha mpaka mtoi nitazibeba.
To you.
Huyo mtoto kila kitu cha Mark, cha
Sasa mmeshindwa
Cha Mark
Kayo.
kuzaa, mnataka mtoto hayuko.
nini? Mm.
Mask kwani sina
Regesha kama ulitoa, enda uokote
Mmeshindwa kuzaa.
Hawa ni wale wanauzanga maumbu za watu wapate pesa.
mahali ulitoa. Bandika kwa hizo vitu nipe nizibebe nipeleke Kayo. Kama ulitoa enda utoe mahali ulitupa. Weka kwa hizi mizigo nipeleke. If not, I'll not. Sitabeba.
Nilitupa nini sasa?
Lakini mama kuna shida we.
Dema
Uliafya, sijui wana Kiswahili inasema aliafya, sijui
kichwa yake inaruka juu amechapa.
Nilitupa nini?
ameafya mimba, sijui
Na
Nilitupa nini?
uende uokote mahali kama uliweka kwa mtaro
kama una shida, wewe una shida ya kichwa.
Chapa.
ikaenda na sijui maji ya wapi, enda utafute mwisho wa ukingo wa hiyo mto, wekelea kwa hizi mizigo unipe niende nazo.
Huyo Kayo amekwambia alinipea mtoto.
If not, sitabeba hizo vitu.
Oh, sasa mlikuwa mnataka huyo mtoto ndo mle, mmeshindwa kuzaa.
Mimi nishindwe kuzaa?
Tena huyu ametoa magondo huyu hadi hata hakuna hadi kitu yoyote yenye anaweza
Mimi hata nashindwa na wewe. Hii kitu unafuatia nini? Mwenyewe hata hawezi
Nani?
zaa.
simama 1 minute. Hata simami.
Mbona umekaa na yeye 5 good years?
Mm.
Nimekaa na yeye juu alikuwa azalishi.
5. 5.
Si nilikuwa nataka tu ni at least ni enjoy tu.
Unataka nini? Unaenjoy nini?
At least hata nanona.
Hakuna huyu hata mtu hata alikuwa
Hata nikikaa na yeye naweza nona, Felister.
Mm.
kana yeye basi unaona uzidi ndio umetoka huko kudunga booster ukuje hapa uwekelee maka unafikiri hizo
Si ndio, si nitakaa na yeye hakuna shida.
Unaumwa.
Si hata nini.
Anasikia uchungu.
Unaumwa.
Felister, maisha ndio inanipeleka vizuri.
Hebu mwambie maisha ni tamu huku nje.
Mm. Mm.
Hebu muone ati ana mata.
Sasa unageuza nini? Unageuza nini?
Utoto wenye huyu msichana anakuanga nayo.
Hata hujui.
Huyu msichana afanye kenye
Hata hujui
Wewe mwanzo wacha
imemleta hapa.
ungefanya hivi.
kucheka. Wacha kucheka. Hii kitu mwanzo.